VOT Media, tumechangamka.
Mwanamuziki Marioo ameweka wazi ujio wa albamu yake ya pili ambayo wimbo wake wa saba uitwao No One Like You. Marioo ameweka wazi katika sikukuu ya kumbukizi ya kuzaliwa ya mzazi mwenzake Paula, ambapo aliweza kumwimbia wimbo huo wa No One Like You kama zawadi, jambo lililopelekea Paula angue kilio. Kama unavyotazama hapo kwenye hii video, inaonyesha kabisa ni kwa namna gani Marioo ambavyo alikuwa akishusha vocal ama ambavyo alikuwa akirusha sound yake kwa bibie huyu hapo hivi. Kwenye table pale utaona kuna keki pale kadhaa ambapo rangi nyeupe pamoja na pinki ikiwa imetawala, si ndio? Kiloo safi kabisa, kiloo barida. Marioo ndio anaweza kuwasilisha ujumbe huo kwa bibi huyu hapo hivi. Hata hivyo, baada ya tukio hilo kutokea jana, Marioo kupitia ukurasa wake wa Instagram leo Julai 16 amepandisha pale hiyo video na kuweza kuonesha ni kwa namna gani ambavyo anajua na kuendo katika hisia za mapenzi kwa ujumla. Na hapa kuna watu kadhaa ambao atakuwa ameweza kuwagusa kupitia track hii hapo ambayo ipo katika albamu yake ya pili, na utaweza kukumbuka kuwa mwanamuziki huyo aliweza kutoa albamu yake ya kwanza mwaka 2022. Albamu hiyo iliweza kufahamika kwa jina la The Kid You Know. Na albamu hii hapo hivi pia ilikuwa na jumla ya traki 16. Kwa hiyo ndio hivyo, Marioo Toto Badi ameweza kutusogeza karibu ama ameweza kukusogeza karibu na mashabiki wake ili kuweza kuelewa kwenye moja na mbili kutokana na hii video kwamba mshikaji ana vitu vizuri, ana vitu motomoto kabisa, vitu safi ambavyo vinakuja. Ni nini maoni yako? Ni upi mtazamo wako kuhusiana na hichi ambacho anakiendeleza Marioo, ukiachana na zile mbanga za tuzo ambazo zinamkabili? Drop ya comment hapo chini, itakuwa ni mzuka na mng'aro mwingi zaidi. Safi safi kabisa. Kama umetufollow pale Instagram, Facebook pamoja na X, amani kwako pia. Kama umeshaweza kusubscribe utakuwa umetisha zaidi. Tunapewa mashavu na Mama Sabrina Fashion ambaye anapatikana mjini Mwanza, mtaa wa Kaluta, barabara kuu ambayo inakupeleka mtaa wa Lumumba. Fika pale uweze kujipatia makapeti, maduveti, maforonya, neti na vitu vingi kabisa ambavyo vitaweza kukufanya uweze kuishi katika maisha ya kifahari zaidi. VOT Media, hakika tumechangamka.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.